Yangu kwenye kumshukuru Mungu mwingi wa rehema tuwezesha kukutana leo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa shirika hili la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika, Women in Law and Development in Africa, WiLDAF. Napenda pia nitoe shukrani zangu kwa heshima kubwa ambayo mmenipa kunialika kuwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya. Uwepo wangu leo nimejifunza mengi kuweko hapa. Nilikuwa nasikiliza kwa makini, nimejifunza mengi. Lakini pia nilipongeze sana shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika tawi la Tanzania kwa kutimiza miaka 25 toka kuanzishwa kwake. Najua sio kazi rahisi. Mmeanza 1977, ndio? 77, 97, 97. Sio kazi rahisi kwa sababu kama shirika la wanawake katika sheria, na hakika mlitumia si chini ya miaka 6-7 kukubalika kwanza kwamba kweli mnaweza mkawa na hilo shirika na likafanya kazi zinazofanyika. Lakini kusimama wenyewe, kuwa na ofisi, kuwa mmejipanga vizuri na kuanza kazi, iliwachukua hata miaka 10. Kwa hiyo kazi zenu hizi labda kwenye miaka 15, 10 na hiyo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Ni sawa sawa na makuzi ya mwanadamu. Unazaliwa, unafika miaka kadhaa, unajitambua, ndio sasa unaanza mchango wako kwenye taifa lako. Lakini kwa kazi hii kubwa ambayo mmefanya ndani ya miaka 25 mkasurvive na mkaweza kusaidia kazi zote hizi, hongereni sana. Nitumie jukwaa hili kutoa pongezi maalum kwa waanzilishi wa shirika hili ambao nimefahamishwa na nimewaona, nimewapa mwenyewe tunzo, akina dada zetu hodari wakiwemo wakili Nakazaeli Tenga, dada Asha Rose Migiro, Dr. Helen Kijo Bisimba, Dr. Judith Odinga na mwenyekiti wa sasa Dr. Monica Mhoja. Nawapongeza wote pamoja na wengine ambao wamepata tunzo leo, kina Brigedia na wengine wote ambao wenyewe mmewataja hapa, na kuwashukuru kwa ushirikiano wanaokupatieni katika utekelezaji wa majukumu yenu. Nianze na mawaziri wa Katiba na Sheria, sababu ndani ya kipindi hicho mmefanya kazi na mawaziri kadhaa wa Katiba na Sheria, na leo Dr. Ndumbaro anawashika mkono na kwenda na nyinyi. Lakini pia mawaziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto, na leo tunasema makundi maalum, Dr. Doris sasa anakwenda nanyi. Lakini huko nyuma, na hakika hata Dr. Asha Rose Migiro alipokuwa waziri wa wizara hii alikuwa nanyi pia. Kwa hiyo niwapongeze nao pia kwa jitihada kubwa zilizofanywa katika kuchagiza usawa wa kijinsia nchini. Kwa sasa sekta hizo zinaongozwa na mheshimiwa, kama nilivyosema, wawili hawa. Ni dhahiri kwamba uamuzi wangu wa kutenganisha wizara kutoka kwenye Wizara ya Afya umekuwa uamuzi wa busara, na wizara sasa inasimama kufanya shughuli zinazohusu jinsia na maendeleo ya jamii. Lakini pia niwashukuru nchi rafiki, mabalozi na mashirika ya kimataifa kwa ushirikiano mkubwa na msaada walioutoa kuifikisha WiLDAF hapa ilipo leo. Nasema asanteni sana. Ndugu zangu, kutokana na uzoefu wangu natambua kuwa shughuli mnazofanya zinachangia kwa kiasi kikubwa jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi. Niwaambie tu kwamba nami nilikuwa kwenye shughuli hizi za kutumika kwenye NGO, na champion wangu alikuwa dadangu Amina Salum Ali, ambaye yeye kwa wakati ule alishazunguka, alishayaona, kwa akasema, nyi watoto hebu njoni kaeni hapa. Nasi tukafanya ya kwetu na tukachangia pale tulipoweza. Kwa hiyo kwa ujumla, pongezi nyingi pia nazitoa kwa msajili wa mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Bibi Vignes Mayao. Yeye amekuwa ni kiungo muhimu baina ya serikali na mashirika anayoyasajili kwa kuongoza shughuli za uratibu wa mashirika haya. Kwa kipindi cha miaka miwili kilichopita, tumeshuhudia ukuaji wa mabaraza ya mashirika yasiyo ya kiserikali na Kongo ambalo lilikuwa hoi kwa muda mrefu. Ni jitihada hizi zilizowezesha kufanyika kwa mwaka wa pili mfululizo kwa mkutano wa mwaka wa mashirika hayo iliyotoa fursa kujadili mafanikio na changamoto zilizopo na kuimarisha mashirikiano baina ya serikali na mashirika hayo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu washiriki, nimewasikiliza hapa namna taasisi na mashirika mbalimbali wakishirikiana na WiLDAF yalivyochangia katika mabadiliko ya sheria mbalimbali zenye mrengo wa kijinsia. Natambua hili jukumu ni jukumu kubwa la serikali na mamlaka zake, lakini uwepo wa mashirika kama WiLDAF ambayo yanafanya kazi za kijamii kusaidiana au kusaidia kukumbushia na kubainisha maeneo yenye mapungufu na kutoa mapendekezo yanayowezesha ubadilishwaji wa sheria kwa haraka. Yaani uwepo wenu WiLDAF umefanya kazi hii pamoja na wenzenu mnaoshirikiana nanyi, lakini mnaisaidia serikali kutuonesha, kubainisha mapungufu yako wapi kwenye sheria, lakini pia kupendekeza sheria zibadilike vipi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Aidha, hata pale tunapotunga sheria mbalimbali, bado asasi za kiraia zimekuwa zikitoa mchango mkubwa wa maoni wakati wa mchakato wa utungaji na kuisaidia serikali utekelezaji wake katika ngazi zote. Ndugu washiriki, nataka nikiri kuwa nimependezwa na kauli mbiu ya shughuli hii ambayo inasema miaka 25 ya kutumia sheria kama nyenzo ya kuboresha maisha ya wanawake. Miaka 25 kutumia sheria kama nyenzo ya kuboresha maisha ya wanawake. Kwani ni dhahiri kwamba sheria ni nyenzo kuu ya ufikwaji wa usawa wa kijinsia na ustawi wa wanawake. Na kama nilivyowahi kusema huko nyuma, maendeleo ya wanawake ni maendeleo ya watu wote, na kutoa kipaumbele kwa wanawake ni jambo la lazima. Sasa kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikifanya jitihada ya jinsia na kuongeza ulinzi kwa wanawake na watoto. Mathalan, mwaka 98, 88, no, 98 ambao pia Dr. Mhoja amesema hapa, serikali ilitunga sheria ya makosa ya kujamiana ambayo kwa kiasi kikubwa imesaidiwa au imesaidia kutia hatiani kwa watuhumiwa wa kesi za ubakaji na makosa mengine ya kujamiana. Mwaka 99 serikali ilifanya maboresho ya sheria ya ardhi ili kuongeza ulinzi wa haki za wanawake kwenye umiliki wa ardhi kuanzia mijini hadi vijijini. Sasa nikiwa kama muongozaji wa masuala ya haki za kiuchumi kwa wanawake chini ya jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, ninatambua nafasi muhimu ya ardhi katika ustawi wa uchumi wa wanawake. Na Dr. Mhoja ameisema kwa mbwembwe na msisitizo wote, nami nakubaliana naye, kwani takwimu zinaonyesha asilimia kubwa wanaojishughulisha na kilimo kama alivyosema ni wanawake, na ardhi ndio msingi mkubwa wa kilimo. Sasa unamtaka mtu akazalishe kwenye ardhi ambayo haimiliki, aidha analima halafu alipe, au analipa kukodi ardhi halafu ndiyo alime. Sasa hiyo inabidi pia tuiangalie vizuri. Lakini pia kutokana na baadhi ya mila na desturi zetu, wanawake wanashindwa kumiliki ardhi, na baadhi ya maeneo hata mavuno wanayolima wenyewe wakishavuna inakuwa sio mali yao, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hili nalo ni la kulitizama vizuri. Kwa hali hii ni dhahiri kwamba tunahitaji sheria madhubuti kuhakikisha wanawake wanashiriki kamilifu katika umiliki wa rasilimali hususan ardhi. Natambua na kama mlivyosema hapa, pamoja na jitihada hizi nzuri, bado Kuna sheria nyingine zinazozorotesha sheria zile nzuri tulizoziweka kama vile sheria ya ardhi za kimila. Hii nayo inazorotesha utekelezaji wa sheria ya ardhi iliyotungwa na serikali. Kimsingi, ndugu zangu, sina tatizo na sheria ya ardhi na sheria za urithi za kimila ambazo zinazingatia haki, ila katika karne ya 21 inashangaza sana kuona mtu anasimama na anapinga mwanamke kurithi mali ardhi aliyoiacha mume wake. Inashangaza kwa sababu kama mume ameondoka, atakayetunza wale watoto ni nani? Ni mama, ni mke, na lazima awe na nyenzo za kutunza hao watoto. Sasa jamii ikimnyang'anya hizo nyenzo, sijui watoto wanakuzwaje. Na kwa kweli hakuna atakayejitokeza kuchukua watoto wale kutunza, anaachiwa mwenyewe mama. Na hapo ndipo tunapozalisha panyarodi. Hapo ndipo tunapozalisha panyarodi. Kwa hiyo tuangalie vizuri, lakini hii pia inanipeleka kwenye pointi nyingine, kama sheria ndio kila kitu. Niseme tena pia kwamba najua kwamba kumekuwa na jitihada za kufanya maboresho mengi ya kisheria ili kulinda haki za watu na kwa mahsusi haki za wanawake na watoto. Mathalan, mmesema wenyewe pia hapa kwamba mabadiliko ya sheria za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa, kuweka mifumo ya kuhakikisha ushiriki sawia wa wanawake. Kama mnavyoelewa kwamba hivi karibuni, na in fact ni kesho, natarajia kupokea ripoti ya kikosi kazi cha vyama vya siasa niliyoiunda. Na katika ripoti ile nategemea vyama vya siasa watakuja, kwa sababu walininong'oneza nilipokutana nao, watakuja na mapendekezo ya marekebisho sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Kwa nadhani katika moja ya marekebisho, kwa sababu ndiyo hadidu ya rejea niliyowapa, kuangalia ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za kisiasa. Kwa ni imani yangu kwamba watakuja na mapendekezo na nitakapoyapokea niwahakikishie kwamba serikali itaanza kuyafanyia kazi mara moja, pamoja na ile kazi inayofanywa sasa hivi na tume ya kurekebisha sheria kuangalia maeneo mbalimbali ambayo WiLDAF na wadau wengine wa sheria wameyaonyesha. Kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya WiLDAF, nimesikia ukizungumza juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 71, swala ambalo pia limekuwa ni kilio kikubwa cha watetezi wa haki za wanawake kwa muda mrefu. Watu wamekuwa wakililia swala hili, lakini waziri amesema vizuri hapa kwamba hilo nalo tayari limeanza kufanyiwa kazi. Lakini nimesikia wadau wengi wakilalamikia hii, hasa wengine wanasema umri wa ndoa wa miaka 18, wengine 21. Nadhani mtakapokusanya maoni ya wadau mtafika mjue wapi. Lakini nilikuwa nasema katika masuala haya kuna mambo ambayo pamoja na sheria kuwepo, lakini bado kuna mambo ya ajabu ajabu yanatokea. Tumeona kesi ile juzi Umasaini kule, mtoto wa miaka 15 wa kike anapata kisago kwa baba la miaka 60. Hawakuelewana huko, mambo sijui gani. Lakini hebu fikirieni, wote tuna watoto hapa. Katoto kako kwa miaka 15 cha kike, kweli ana akili ya kuendesha nyumba? Ana akili ya kusema atunze bwana, afuate sijui nani anayoyataka? Wengine utawakuta nje anacheza nage na wenziwe. Sasa mtoto anakwenda kupata kisago, lakini kwa kweli hajatimia. Kwa hiyo twendeni tukatizame vizuri mambo kama haya, yanasikitisha sana sana sana. Lakini nilisema huko nyuma kwamba je, sheria peke yake tumeshazitunga, tumeshazichangia, zimeanza kufanya kazi, lakini bado mambo yapo. Je, sheria peke yake ndio solution? Sheria peke yake sio solution. Lakini nimefurahi kusikia hapa mmefundisha paralegals, wale watoa huduma za kisheria, wengi wako huko. Kinachotakiwa hapa ni elimu.
Elimu kwa jamii, elimu kwa Watanzania, elimu ya sheria zilizopo, kwa nini sheria imetungwa, ina malengo gani na adhabu zilizoko kwenye sheria hiyo. Kwa bahati mbaya, sheria hizi tulikuwa tunazitunga kwa Kiingereza, ambapo hata hao paralegals wetu maeneo mengine walikuwa hawawezi kuyatafsiri vizuri. Ni faraja kwamba sasa tunazitunga sheria zetu kwa Kiswahili, tuna tafsiri zilizopo kwa Kiswahili. Hii itarahisisha sasa kwenda kufundisha kwa umma wa Tanzania sheria zilizopo, kwa sababu sheria zipo lakini makosa bado yapo. Inawezekana kabisa sheria hizi tumezitunga sisi tunaoyajua huku juu, WiLDAF nani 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 wamekaa wametuletea, serikali tumetizama, tatizo lipo, tufanyeni, lakini hatukwenda chini kwa wananchi. Sheria hizi zinahitaji kutambuliwa na kukubalika na wananchi, na hawawezi kuzitambua na kuzikubali mpaka tuende tukawaambie kuna sheria hii ina vifungu hivi, inasema hivi na hivi na hivi, lengo lake ni kukataza hili na hili na hili, atakayefanya atapatwa na hili na hili na hili. Tukifanya hivyo, hata zile sheria za kimila zilizoko kule zitamezwa na mfumo huu. Kwa hiyo sawa, tunatunga sheria nyingi, tumerekebisha, tumefanya maboresho, lakini je, huko chini zinajulikana? Huko chini zinatambulika? Zimekubalika? Na ndio maana tunapokwenda na sheria zetu za kizungu, Waswahili wale kule bado wanang'ang'ana na sheria zao za kimila, bado wanang'ang'ana na sheria zao za kimila kwa sababu si sehemu ya sheria tulizotunga sisi. Tunapotunga sheria tunaita wadau waje kutoa maoni, lakini wadau wanaokuja ni wale wanaoishi Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, labda Mbeya, lakini wale wenyewe kule Watanzania kule wala hawana habari. Wanasikia tu kwenye taarifa za habari sheria imetungwa, inasemaje, ikoje, hajui. Na kwa maana hivyo haiwaingii kwenye vichwa vyao na akili zao kwamba kuna sheria inakataza jambo fulani, mimi niachane nalo. Haiwaingii. Wao bado wana stick na sheria zao za mila, wanavyoelekezwa huko kimila. Kitaka kutoa mkosi, we kamvamie msichana wa miaka 6, ukisha kumaliza kazi yako mkosi umeondoka. Anakwenda na hilo, kwa sababu sheria ile ya kwetu huku haijui wala haitambui wala haoni kwamba sehemu ya hiyo sheria. Kwa hiyo anakwenda kutekeleza lile. Unataka sijui kwenda kushinda kitu gani, wewe kapasue tu albino mmoja kichwa, ukija huku ukiniletea meno yake tayari umepata unalotaka. So kuna mambo kama hayo mengi, na ni kwa sababu sheria zetu tunazitunga sisi huku juu, kule chini hazitambuliki wala hatujui kama wanazikubali au hawazikubali. Nadhani sasa ni wakati muwafaka tufanye tathmini. Tufanye tathmini ya sheria tulizozitunga, za sheria kujamiana, sijui mimba za utotoni, sheria ya ardhi, sheria zote zile ambazo dokta umezisema vizuri, Dokta Mhoja umezisema vizuri. Nadhani tufanye tathmini, monitoring and evaluation ya kazi tulioifanya kwa miaka 25. Je, zina impact kiasi gani? Zina impact ndiyo, lakini kiasi gani? Je, imechukua watu wengi wa Tanzania au wale tu? Na mwingine anaiona sheria mahakamani akipandishwa baada ya kufanya kosa ndio anaikuta hapo sheria. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa Katiba na Sheria, anasema yeye babake alipokufa wazee wale wamekaa sasa wamezongea, wanamwambia mama, tafuta njia ya kwenu uende, au kama unakaa hapa kaa ulee wanao, lakini hizi mali za kaka hizi ni za kwetu. Bahati nzuri alishahitimu sheria, akasimama akamwambia baba wadogo, sikilizeni, mimi ni mwanasheria, sheria inasema babangu amekufa, mali ni ya watoto na mama yetu. Sasa mtu atie mkono na kwenda kumfunga jela. Watu wakasambaa. Lakini kuna kina Ndumbaro wangapi wanaweza kuyasimamia hayo? Wangapi? Hawapo, hawapo. Na pengine hata kama mtu kasomea mambo ya afya huko, inapokwenda kwenye sheria ameshazongwa na baba wakubwa na baba wadogo, anashindwa.
Sheria za mila zinachukua mkondo wake, sheria zetu zinawekwa pembeni. Kwa turudi tufanye kazi sasa ya kuzitafsiri sheria, waziri, na kuzifanya sheria hizi ziende chini, zikatambulike na zikakubalike, na kila mtu ajue kuna sheria za aina hiyo. Vinginevyo tutatunga sisi, wengine wanazikuta mahakamani, haileti mwendo wa kurekebisha yale makosa, hayaendi haraka kwa sababu hiyo. Tuangalieni sheria sijui ya hiyo ya kubaka watoto, sijui ndio sheria gani, SOSPA. Sijui niseme haieleweki au kuna changamoto nyingine gani? Tunapiga kelele, sheria ipo, lakini bado watu wanaendelea. Ni kama wanashindana na sheria, ni kama wanashindana na serikali. Sasa nadhani wenzetu wa taasisi hizi za kiraia, hebu tuongeze nguvu kwenye elimu ya wananchi kule chini. Tuongeze nguvu kule chini ili tuende vizuri. Wakati mwingine tunabishana, kwa mfano kwenye hii sheria ya ndoa, wakati mwingine tunabishana sheria itoke, sheria isitoke, sheria itoke, isitoke, lakini hatuangalii sasa upande wa pili wa kisera. Tunamsaidiaje mtoto wa kike? Tunaangalia tu miaka 18, miaka 21, miaka 17, miaka mingapi, lakini upande wa kisera tunachukua hatua gani kumsaidia mtoto wa kike? Kwa mfano, serikali tumesema kwa sababu mtoto wa kike alikuwa na drop la 7 kwanza, na hata akifaulu, kama kwenye nyumba wamefaulu watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja, wa kike anaambiwa kaa, mimi sina hela ya kulipia watoto watatu, wewe kaa hapa, na ndio mwisho wa safari yake. Hata kama ni bright, ni hodari kuliko kaka zake au wadogo zake wa kiume, yeye anawekwa, wengine wanakwenda. Tukasema hapana, tuchukue hatua za kisera, waende, hamna kulipia, waende form 1 mpaka form 4. Wanakwenda form 4, wanafaulu. 5 na 6 kulikuwa kuna malipo. Anaambiwa sasa wewe hebu kaa tutafute la kufanya, lakini hawa ndugu zako wawili waacha waende 5 na 6. Tukasema hamna malipo. Hiyo inafanyaje sasa? Inamvuta mtoto wa kike, anaongeza miaka akiwa kwenye jitihada za kujielimisha na kupata ujuzi kielimu, si ndio? Akitoka form 6 angalau ana miaka mingapi? 17. Na akitoka form 6 anasubiri chuo. Kwa hiyo baba kusimama na kusema lazima uolewe, si aghlabu sana. Hata mtoto mwenyewe wa kike anaweza akakimbia nyumbani. Anaweza akakimbia nyumbani. Kwa hiyo hatua ya kisera inasaidia kumtoa mtoto alipo na kumsogeza na miaka yake mpaka akifika huko mbele tayari miaka ya kukabiliana na ndoa imeshakamilika. Sasa mtuunge mkono kwenye hatua hizo ili tusogeze miaka twende huko. Lakini tuangalie wanao drop la 7 kwa mfano. Ame drop la 7, serikali imefanyaje? Imetoa fursa kama anataka arudie tena masomo yake. Arudie tena masomo yake. Kwa hiyo kama anataka atarudi tena la 7, afanye tena mtihani, kwa sababu tumesema dropouts wote wanaotaka kurudi tena shule warudi, si ndio? Na wamerudi. Waliopata mimba kwa bahati mbaya njiani warudi, wamerudi. Kwa hiyo hawa nao unawapa muda wa kujivuta. Anarudi hata kama amedrop akiwa na miaka 14, 15 la 7. Akirudi tena anaongeza umri wa miaka. Lakini la 7 form 4 amedrop, hataki kuendelea. Kuna VETA tunazijenga kila mkoa, kuna VETA mkoa, lakini kuna VETA kila wilaya, ambapo tunataka vijana hawa sasa wakajiunge huko. Na VETA ni mwaka mmoja mpaka miaka 4, masomo mbalimbali kwa gredi zao walivyoingia. Kwa hiyo pia ile kwa upande wa sera inampa mtoto avute miaka kabla kwenda kuolewa. Kwa nadhani wakati tunabishana miaka kisheria, hebu kaeni mzungumze upande wa sera, tunafanyaje mengine ya kumjenga mtoto wa kike na kumnyanyua asikumbane na hivi vikwazo vya kimila ambavyo akisimamiwa na mababa watatu, baba aliyemzaa na mibaba mingine miwili, utaolewa utaolewa, na anakuwa hana nguvu. Lakini mkitusaidia maeneo mengine ya kisera, serikali ifanye nini kumbeba mtoto wa kike, itasaidia zaidi, baada ya kwenda kubishana tu na sheria itoke haijatoka, waziri itoe haraka.
Tuangalie na upande wa pili, ingawa pia kama alivyosema waziri tunafanyia kazi hiyo sheria, lakini tuangalieni pia upande wa pili. Serikali bado inaendelea kukusanya maoni, kwa hiyo twendeni. Ndugu washiriki, mmezungumzia pia sheria nyingine ikiwemo sheria ya uraia, the Citizenship Act, sheria ya utungaji wa sheria mahususi ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kama nilivyosema sheria nyingine zile za uchaguzi na nini ambayo serikali tayari tunazifanyia kazi. Kama nilivyosema, nadhani sasa ni wakati muwafaka wa kutathmini mafanikio yaliyopatikana kutokana na kutungwa kwa sheria hizo za kumlinda mwanamke na mtoto. Tuna madawati ya kijinsia polisi na vyuo vikuu, na madawati haya yanafanya kazi nzuri sana, lakini bado kesi zinatokea, bado kesi zinatokea. Tumeunda mtandao wa kijinsia ndani ya jeshi la polisi, lakini mna hakika mtandao ule umemaliza unyanyasaji ndani ya jeshi la polisi? Mna hakika? Lakini je, mmewajenga kweli na sauti ya kuweza kusikika mbele ya mtu ambaye akimkuta na afande na saluti kwa sheria zao za kijeshi? Hawa mtandao wa kijinsia wana sauti kweli ya kusema kasikika? Lakini je, wanasema kwenye forum ipi ambayo hawakazi mguu na kupiga saluti? Sababu once umekaza mguu, saluti ya amri ni moja. Kiambiwa tokeni na forum ipi ambao wanaweza kuongea na wakubwa zao na wakasikika ndani ya huko, na sio polisi tu, maeneo mengi. Kwa hiyo kwa upande wa tuna kazi bado kufikiria mambo ya kisera na utawala bora na kuweza kufanya sheria. Tuna kazi bado kufikiria mambo ya kisera na utawala bora na kuweza kufanya sheria tulizozitunga. Nilikuwa naamini kwamba tutakapofanya hiyo sheria itatupa mwanga na kubainisha, tutakapofanya hiyo tathmini ya sheria impact yake itatupa mwanga na kubainisha mapungufu yaliyopo na nini kifanyike na sheria gani zifutwe, zipi ziunganishwe ili kutoa nguvu ya kisheria, lakini na jinsi ya kwenda. Lakini tathmini sibaki hapo, iende pia kwenye, kama nilivyosema, sheria za kimila, kwamba zile nzuri ambazo zinatoa nafasi, si zote mbaya sheria za kimila. Kuna sheria nzuri sana za kimila ambazo zinamlinda mwanamke, zinamlinda na mali yake, zinatoa nafasi kwa mwanamke kujisikia kwamba na yeye ni sehemu ya jamii na ana heshima ndani ya jamii. Lakini kuna zile ambazo ni mbovu, tunahitaji kufanya utafiti na kuona ni zipi sasa tuzungumze na wenye mila hizo na desturi, tuziondoe, na zile nzuri tuziongeze nyama, zisimame, ziwe ndio sheria zinazotawala katika maeneo mbalimbali huko. Nilikuwa naangalia sheria ya sexual and reproductive rights, sijui hii imefanya kazi positively au sijui, pengine wanawake wamejitambua haki zao za kuzaa. Kwa hiyo ukiangalia population yetu Tanzania ni watoto wengi kuliko watu wazima. Kwa nadhani ile right ya kuzaa mwanamke kaifahamu, na kwa hiyo ameamua yeye awalete tu. Nilikuwa kwenye ziara juzi, nilikuwa nimepita Geita kwenye kitongoji kimoja, mbunge anadai pesa na ananiambia mimi hapa kwa mwezi watoto 1000 wanazaliwa, na hicho ni kituo hiki kimoja kwenye hilo eneo. Ana vituo vitano, lakini kimoja kinazalisha 1000 kwa mwezi mmoja. Sasa huku miaka kadhaa tunaambiwa kuna reproductive, sijui sexual and reproductive rights, sexual and reproductive education, sexual and reproductive sijui kitu gani. Sasa unajiuliza Sasa wanawake wameelewa ndio wameamua kufanya hivi, au hawajaelewa wanawaleta tu, au ni nini? Kwa hiyo ndio tathmini ninazosema zifanywe hizo, tuone gaps ziko wapi. Je, ni uelewa wa kuzaa tu au ni kutokuelewa? Na kama ni uelewa kutokuelewa, miaka yote tuliokwenda na hili jambo, impact yake iko wapi? Ni mambo tu ambayo najiuliza uliza mwenyewe. Sasa kwa ujumla, ni vyema tukaiwezesha jamii ya Kitanzania kukubali, kufanya tathmini na kubaini mila na desturi zote kama nilivyosema zinazoimarisha haki na kuondokana na zile ambazo haziimarishi haki. Ninafahamu pia katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu mafanikio mazuri yameanza kupatikana kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe. Kule walikoshirikishwa mafanikio mazuri yapo, na hasa kuwahusisha viongozi wa kijamii kama viongozi wa dini, kimila, wazee maarufu na watu wenye sauti katika jamii. Mbinu hii ienezwe sasa katika maeneo mengi zaidi, kwani itajenga uhalali wa hatua zote ambazo zitachukuliwa katika kuondoa vitendo vya udhalilishaji na ukandamizwaji dhidi ya wanawake. Na hapa niongee na wizara mbili, Wizara ya Wanawake na Makundi Maalum kupitia maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii, lakini paralegals ambao wako wizarani kwako. Tukiyawezesha makundi haya matatu, wakizielewa vyema sheria zetu, sera za serikali, tukiwawezesha na uwezo wa kwenda kuyasema kwa wananchi, makundi haya matatu yatafanya kazi nzuri sana. Lakini ukienda huko chini ni makundi ambayo wala hayashughulikiwi. Maafisa maendeleo ya jamii, sijui hata kama mfumo wao kwenye nani, kwenye utumishi upo vipi, lakini maafisa ustawi wa jamii hali yao ya kutenda kazi ikoje? Hao paralegals tumeshawasomesha, coverage wanayokwenda ni ipi? Je, tunawasaidia kuweza kwenda eneo kubwa zaidi au mtu anakwenda lile eneo tu lake analoishi pale? Na hilo kama pana mila potofu ataulizwa, wewe unasema nini mbele ya wakubwa? Tunawajengaje jamii kuwapokea na kuwasikiliza wanaoyasema? Tuna kazi kubwa kidogo ya kufanya. Kwa hiyo WiLDAF pamoja na taasisi zote zinazowasindikiza wenzenu leo kwenye sherehe hizi nzuri, naomba sasa twende tukatafsiri yale mambo tunayoyatunga yaende chini kwa watu, ili tutengeneze ile njia ya kupeleka ujumbe kwa watu, kutengeneza platform za kuweza kukaa nao na kuzungumza nao, lakini pia kupata ya kwao na wao wapokee ya kwetu, tukubaliane njia ipi ya kupita katika kuondosha changamoto tulizonazo. So kwa ujumla niseme kuwepo kwa sheria tu peke yake hakutoshi. Kazi zaidi tunapaswa kufanya, serikali na wadau wote, ili haya yaweze kwenda vizuri. Waheshimiwa viongozi, wana WiLDAF, mabibi na mabwana, nikimalizia hotuba yangu nirudie shukrani zangu kwa kunishirikisha katika maadhimisho haya, na nivishukuru pia vikundi Bahati Band na Police Band ambao umetufanya tukae kwa raha hapa na kwa umakini mkubwa, hatukusinzia. Lakini niseme pia ni matumaini yangu WiLDAF, pamoja na pongezi nyingi ninazowapa kwa miaka 25, pongezi nyingi ninazowapa kwa kazi kubwa mlioifanya, ni matumaini yangu pia kwamba pamoja na mashirika mengine yasiyo ya serikali mtaendelea na kazi hii nzuri mnazofanya ili kuwaletea wananchi maendeleo. Niwahakikishie kuwa serikali itaendeleza mashirikiano ili kwa pamoja tuweze kuchukua hatua za kujenga jamii ya Kitanzania yenye amani, mshikamano na inayoheshimu usawa wa kijinsia. Baada ya kusema hayo, nirudie tena hongereni sana mwenyekiti, bodi na WiLDAF wote, hongereni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hello. Haya, tuongeze tena makofi mengi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. WiLDAF oye! Wanawake oye! Haya, asante, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais, kwa haraka haraka naomba uridhie tupate picha za kumbukumbu, na kama hivyo ndivyo, picha ya kwanza ni meza kuu pamoja na bodi ya wakurugenzi ya WiLDAF. Haraka haraka, bodi ya wakurugenzi WiLDAF, tutapitia katika ngazi ndogo niliposimama, tutatokea kule. Picha itakayofuata ni mabalozi na wadau wa maendeleo. Diplomats and development partners will be picture number 2.